Kupitia ukurasa wa mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Hans Rafaeli amesema kuwa hakuna kilichobadilika. Romain Folz mwenye umri wa miaka 35 ni kocha mpya wa klabu ya Young Africans. Kama lilivyoripoti awali, dili lake na Young Africans lilikamilika Julai 9 mwaka huu. Ni kurudishe katika kumbukumbu zake. Katika taarifa yake ya kipindi cha nyuma, Hans Rafaeli aliandika kuwa anaitwa Romain Folz mwenye umri wa miaka 35, alizaliwa Bordeaux, Ufaransa. Huyu kocha amefanya kazi sehemu zifuatazo: 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo wa Olympic Acube ya Algeria. 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya South Africa. 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea. 2022 alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya South Africa. 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana. 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramid ya Egypt. 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Huyo kocha na UEFA Pro License na Pro License ya CONMEBOL America. Huyo kocha ni muumini wa 4-3-3 na timu yake ina press kinoma. Wananchi, remember the name Romain Folz, balaa jingine ndani ya NBC Premier League. Na hapa tuangazie muhtasari kidogo wa kocha huyu mpya ambaye Hans Rafaeli kupitia mitandao yake ya kijamii amemthibitisha rasmi kuwa ni kocha mpya wa klabu ya Young Africans. Hapa ni historia ya kocha Romain Folz pamoja na taarifa husika kuhusu taarifa ya kutajwa kujiunga na Young Africans Sports Club. Historia na profaili ya Romain Folz. Romain Folz alizaliwa tarehe 28 Juni mwaka 1990 Bordeaux, Ufaransa. Mafanikio ya awali na safari yake ya Afrika. 2018 alianza kama kocha wa West Virginia United nchini Marekani. 2019 msaidizi wa Tanzania Taifa Uganda na baadaye Pyramids FC nchini Misri. 2020 kocha mkuu wa Bechem United Ghana, baadaye msaidizi Niort Ufaransa. 2021 aliongoza Ashanti Gold Ghana, kisha Township Rollers Botswana 2021 2022 akajipatia sifa kuwa kocha mdogo sana katika kilele cha soka Botswana. 2022 kocha wa Marumo Gallants Afrika Kusini, akiwa kocha mwingine mdogo kabisa katika ligi kuu kusini mwa Afrika. 2022 2023 wa Amazulu FC, baadaye akawekwa kama mkurugenzi wa ufundi 2023. Agasti 2023 akiwa kocha mkuu wa Horoya AC Guinea, lakini kipindi kifupi sana. Julai 2024 alijiunga na Mamelodi Sundowns kama msaidizi wa kocha akiwa tayari amejiweka katika mfumo wa FIFA kama performance manager. Desemba 2024 alifukuzwa na timu ya Sundowns pamoja na kocha mkuu baada ya miezi michache. 2025 hadi sasa, mnamo Machi 2025 alijiunga na Olympic Akube nchini Algeria kama sporting director na baadaye kuchukua jukumu la kocha mkuu akiisaidia timu kuachana na hatari ya kushuka daraja, akaokoa nafasi yao wakati wa michezo ya mwisho ya ligi yao. Mwezi Julai 2025, uhusiano na Young Africans. Taarifa za uteuzi. Mnamo Julai 15, 2025, vyombo kama iDiski Times na Soka Laduma zimeripoti kwamba Young Africans wameshanunua makubaliano na Folz kwa mkataba wa miaka miwili na chaguo la mwaka mmoja wa ziada. Utaarifu unaelezwa kuwa ratiba ya usajili iko karibu na Yanga wanaamini anaweza kuipa timu soko la kimataifa kupitia ligi ya mabingwa ya CAF mzunguko ujao. Changamoto nyingine, Folz alikuwa miongoni mwa majina mengine kama Rulani Mokwena ya Afrika Kusini na Julien Chevalier ASEC Mimosas waliokuwa pia wanapitiwa kuajiriwa, lakini hatimaye Yanga inaonekana inamchagua Folz kama chaguo lao namba moja, ambapo mpaka hivi sasa hajatangazwa rasmi katika klabu hiyo. Kipindi cha kuweka msimamo, kocha Hamdi aliwahi kuongoza Young Africans, alihamia Ismailia Sekni Misri. Hivyo nafasi ya kocha mpya inahitajika haraka na wanaamini Folz atatekeleza hesabu zao kwa kuipandisha timu kwenye mashindano ya CAF na ligi kuu. Kwa sasa majadiliano yanaendelea na ni ya karibu kukamilika. Muhtasari wa elimu na sifa za Folz, kipengele pamoja na maelezo. Umri: alizaliwa tarehe 28 Juni mwaka 1990, sasa ana umri wa miaka 35. Julai 2025. Uzoefu wa Afrika.
Amekuwa akichukua nafasi mbalimbali kama kocha mkuu na msaidizi katika nchi kadhaa za Afrika: Guinea Horoya, Botswana, Ghana, Misri Pyramids, Afrika Kusini Marumo Gallants, Amazulu, Algeria Olympique Akbou. Mbinu za soka. Anatambulika kwa soka la ushambuliaji, pasi nyingi na uangalifu mkubwa kazini, ikionekana kulingana na mtindo wa timu za Yanga kwa mashindano ya kimataifa. Lengo la Yanga kuongeza mafanikio Yanga ya ligi ya mabingwa CAF na kuimarisha soka la kuvutia. Iwapo uteuzi umefikia hatua ya mwisho, habari zote zilizochapishwa hadi Juni Julai zinaonyesha kuwa kocha Romain Folz yuko kwenye hatua ya mwisho ya makubaliano na Young Africans na anatakiwa kuwahi kuwasili wiki hii ili afikishe kwa umma kama kocha mkuu mtarajiwa. Azimio rasmi linategemewa hivi karibuni. Kwa hitimisho tu, Romain Folz ni kocha mchanga wa miaka 35 mwenye digrii ya Afrika. Ana uzoefu wa kuifundisha klabu kadhaa za bara hili kwa nyanja mbalimbali. Young Africans Sports Club wanajiandaa kumpa mkataba wa miaka 2 na chaguo la mwaka mmoja, na wameamini anaweza kuisaidia timu kushindana kikamilifu kwenye ligi ya mabingwa CAF. Taarifa zote zinaonyesha utekelezaji wa kandarasi uko karibu, inatarajiwa kutangazwa rasmi ndani ya siku zijazo. Na hii ni Sport Mtaa TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia mtazamaji wetu. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo. Alau notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu kwa uharaka zaidi pindi tunapopost taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Sport Mtaa TV. Niliyekuandalia na kusomea taarifa hii ni mimi Elizabeth.